MBUNGE wa Buchosa Erick Shigongo ametoa somo zito kuhusu kilimo nchini kwa kueleza kwamba taifa limekuwa likipata hasara kubwa kwa mazao kuharibika kabla hayajawa bidhaa, hivyo kutoleta tija kwenye pato la taifa. Shigongo amesema hayo hivi karibuni alipokuwa akizungumza na wanahabari ndani ya jengo la Global Group lililopo Sinza Mori jijini Dar es Salaam, ambapo alifafanua mambo mbalimbali yanayopaswa kufanyika ili kilimo kiweze kuwa na tija. Alipokuwa akifafanua mambo mbalimbali kuhusu kilimo, Shigongo alianza kwa kueleza wakulima wengi wamekuwa wakilima kwa mazoea, wakichukulia kilimo kama utamaduni, hivyo kujikuta wakiwa na matokeo yasiyoridhisha miaka nenda rudi.
Agri nini? Agriculture. Chukua neno hili hapa kacha. Unajua ukichukua kacha unakuwa kama vile utamaduni, si ndio? Kama vile kacha, yani sio agribusiness, ni agri nini? Kacha. Sasa kilichokwamisha sana nchi hii ni hilo neno kacha. Yaani watu wakaanza, kilimo si ni kacha tu. Ndio maana tuna kilimo cha kujikimu, sawa? Kilimo cha chakula, kilimo cha utamaduni, kilimo cha mazoea, sawa? Ndio maana ilikuwa tunaita kacha ya kufanya nini? Ya kilimo. Hii imekwamisha sana kilimo kwenye taifa letu. Katika Tanzania nitaanza kwa kuwaeleza jambo moja na nitawapa mfano. Ukubwa wa Tanzania, ukubwa wa size ya Tanzania ni square kilomita 900,000. Yaani Tanzania ilivyo kubwa, sio? Ni square kilomita ngapi? 900,000. Tumeelewana? Yaani Tanzania yote kutoka Zanzibar mpaka Kiaka ni square kilomita ngapi? 900,000. Lakini eneo linaloweza kulimwa, arable land inayoweza kulimwa ni kama nusu yake. Nataka kwenda na figa za kawaida, kama ni 385,000 na 95 hivi square kilomita. 390,000 na ngapi? Na tano. Hilo ndio eneo katika 900,000 linaloweza kulimwa na likatoa mazao. Tumeelewana? Nyingine labda ni maji, ni bahari, ni ziwa, ni milima. Tumeelewana? Lakini tunaweza kulima sisi ni square kilomita 390,000 na ngapi? Na tano. Ni eneo kubwa sana katika nchi zote za Afrika Mashariki. Hapa ni eneo kubwa sana la kulima kuliko nchi nyingine yoyote katika Afrika Mashariki na Kati. Tumeelewana? Labda ukiondoa Kongo, lakini hapa kwa hapa eneo hili ndo linaloweza kulimika. Sasa nakupeleka kwa nchi nyingine ndogo sana inaitwa Malawi. Mnafahamu Malawi eh? Malawi eneo lake lile, ukubwa wake, ukubwa wa Malawi kwa ujumla ni square kilomita 118. Sawa? This is Malawi. Square kilomita 100 na ngapi? Sisi tuna laki ngapi? 9. Eneo la Malawi linaweza kulimika. Sisi hapa tuna 395,000, Malawi ina 50,000, kama 58,000 hivi square kilomita. Umeelewa hapo? Hebu tazama, Malawi ina square kilomita 58 tu. Sawa? Sio square kilomita 58,000. Mnanielewa eh? Elfu hamsini na ngapi? Na nane. Hapa 395,000. Sasa twendeni kwenye mazao. Mavuno. Malawi inalima soybean, sawa? Maharage inavuna metric tons 230,000. Malawi ambayo eneo lake la kulima ni square kilomita 58,000 inavuna tani laki mbili na ngapi? Na thelathini za maharage ya soya. Tanzania yenye eneo hili hapa 395,000 square kilomita, 395,000, si mnaelewa? La mia tatu tisini na tano elfu, laki tatu na tisini na tano inavuna, Tanzania inavuna tani 6,000 mpaka 20,000. Tunaelewana hapo? Naye anavuna zaidi kati ya Tanzania na Malawi. Naye ana eneo kubwa zaidi Tanzania.
Hiyo ni shida. Kuna kitu kinaitwa post harvest loss. Post harvest loss maana yake nini? Mazao yanayoharibika baada ya kuvuna. Umevuna lakini mazao mengine yanafanya nini? Yanaharibika. Kwa sababu umekosa soko au umeshindwa kuhifadhi vizuri. Tumeelewana? Kwa Tanzania post harvest loss, mazao yanayoharibika baada ya kuvuna ni 40% mpaka wakati mwingine ngapi? 50. Waziri wetu wa kilimo alisema 30% juzi, si ndio? Kama mlimsikia wakati anaongea, asante sana. Post harvest loss, post harvest loss, yaani mazao yanayopotea baada ya kuvuna kwa Tanzania, kwa mujibu wa Waziri Bashe ni 30%. Yaani umevuna lakini 30% nafanya nini? Yanaoza. Kuna mahali nimesoma wanasema 40 mpaka 50. Sasa tuchukue ya waziri wetu, sawa eh? Kwamba ukishavuna yanaharibika mazao 30%, yanaoza kabisa, mahindi yanaoza na umeyavuna. Lakini Malawi, hiyo nchi ndogo, post harvest loss yake ni 5% mpaka 12%, yanayoharibika bila, yanayooza baada ya kuvunwa. Mmenielewa hapo? Naye anaharibu mengi zaidi Tanzania. Sasa hiki ndio kinachomfanya mkulima wa Tanzania aendelee kuwa maskini na maskini na ataendelea kuwa maskini, ingawa kilimo ndio kitakachoikomboa nchi hii. Hilo ndio jambo anasema Tanzania ili iweze kufanikiwa lazima ijifunze kutokana na makosa ya nyuma. Nashukuru Waziri Bashe amekuja. Ninapomtazama kama ana mtazamo chanya kuhusu kilimo na ana akili za kisasa kuhusu kilimo, matumaini yangu ni kwamba tutarekebisha makosa yetu, tutaenda mbele. Sasa mwaka 1959 nchi inaitwa Taiwan. Taiwan walikuwa na uchumi wa kulingana kabisa na Tanzania, lakini wakaamua kulima kama tulivyoamua sisi. Walipoamua kulima wakawa na export mazao yao 90% export. Wakivuna wana export 90%, si ndio? Wanaleta fedha za kigeni. GDP, pato la taifa likafanya nini? Likaongezeka. Baadaye wakasema haifai tu tunauza mazao, inafaa tu tunauza bidhaa. Ndio wakaanza kubadilisha mazao yao kuwa bidhaa, export ikashuka mpaka 12%. Wakawa export ya mazao 12%, lakini waliposhusha hivi kukawa na viwanda vingi sana vidogo vidogo huku chini ambavyo vimetengenezwa vya kubangua korosho, kutengeneza katani inakuwa zulia, unaelewa eh? Pamba inakuwa nguo. Baada ya kupeleka pamba wakashusha export ya mazao mpaka 12%. Hii yote iliyopungua hapa wakawa na viwanda vyao vidogo vidogo. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akatembelea China, ambayo Taiwan ni sehemu ya wapi? Ya China. Alipotembelea kule akakutana na rafiki yake anaitwa Mao Zedong. Sawa? Akaamua kuikopi hiyo system yote. Akasema na ikopi hii kitu naipeleka nyumbani kwetu Tanzania. Akaja Tanzania hapa akasema sasa tutaanzia sokoni. Kabla tujalima tutaanzia kwanza wapi? Sokoni, tukajua soko linahitaji nini, alafu tuambie watu walime nini. Ndio kosa ambalo Tanzania tunafanya hivi leo. Hatuanzii wapi? Sokoni. Kwa hiyo watu wanajilimia tu, wanalima tu bila kuelewa kinachohitajika sokoni, soko linahitaji nini, mbegu za aina gani, mbolea ya aina gani. Kwa hiyo wanalima, baada ya kulima soko linakosekana kwa sababu watu wanataka upeleke soya, lakini wewe umelima kitu kingine. Kwa hiyo soko linakataa, si ndio? Kwa hiyo Mwalimu alipokuja hapa Tanzania akasema hivi, Tanga mtalima katani. Umeelewa? Kwa sababu soko la katani tumelipata. Kanda ya Ziwa mtalima nini? Pamba. Mnakumbuka tulikuwa tunasoma jiografia zamani, katani Tanga, pamba, unakumbuka eh? Alafu Mbeya alikuwa analima nini? Kahawa, sijui Bukoba. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo Mwalimu alipokuja hapa chai. Kwa hiyo Iringa mtalima nini? Mahindi na chai, si ndio? Kwa sababu ameanzia kwanza wapi? Sokoni. Tumeelewana mpaka hapo?
Kwa hiyo utaratibu ukawa ni kwamba akaja hapa akasema sasa tutalima. Kwa hiyo kwenye kulima akasema ataanzisha taasisi za kusimamia kilimo. Moja, kukaa kuna kitu kinaitwa TARI. TARI ni Tanzania Agricultural Research Institute. Hawa wanafanya utafiti wa kilimo peke yake na kusema udongo huu unafaa kulima nini, sawa? Mbegu hii inatakiwa kufanya, yani hawa wanafanya utafiti, sawa? Kuna association nyingine inaitwa ASA. ASA inahusika na mbegu peke yake. Mbegu gani inahitajika, mbegu gani ni bora, si ndio? Kwa hiyo tunaenda chini, nataka kuonyesha taasisi zote alizozianzisha. Akaanzisha kitu kinaitwa TIRDO. TIRDO ni Tanzania Industrial Research Development Organization. Hawa wanafanya research ya mitambo ya kubadilisha mazao kuwa bidhaa. Wao ndio wanafanya ili tutengeneze mashine ya kubangua korosho iweje. Utafiti wao hawa wanafanya wao. Wanafanya research. Tanzania Industrial Research Development Organization. Nyingine inaitwa TEMDO. TEMDO ni Tanzania Engineering Manufacturing Development Organization. Hawa ndio wanatengeneza zile mashine. Hawa wakishafanya utafiti wanawapa hawa watengeneze nini? Mashine. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? TEMDO kuna nyingine inaitwa Kamatech. Kamatech. Kamatech hawa wanafanya utengenezaji wa mashine za kilimo. Zana za nini? Za kilimo mashambani hawa. Tumeelewana? Alafu kuna kitu kinaitwa TanTrade. TanTrade mwanzoni hawa walikuwa wanaitwa bodi ya biashara ya ndani na bodi ya biashara ya nini? Ya nje. Board of Internal Trade na Board of External nini? Trade. Yaani ni bodi ya biashara ya ndani na bodi ya biashara, natafuta masoko ya ndani na masoko ya wapi? Ya nje. Baadaye zilipounganishwa hizi ndo zikazaa nini? TanTrade. Kazi ya TanTrade ni kutafuta masoko. Hawa TanTrade mnawafahamu ndio wanaandaa Sabasaba. Tumeelewana? Wanaandaa Sabasaba. Kazi yao kubwa sio kuandaa Sabasaba. Kazi yao kubwa ni kwenda kutafuta masoko nje na ndani ya Tanzania, afu aje wamwambie mkulima lima parachichi, kwa sababu tumepata bei ya soko la parachichi Afrika ya wapi? Ya Kusini au India. Ndio kazi yao kubwa hawa. Tumeelewana? Alafu kuna kitu kinaitwa SIDO. SIDO mnawafahamu. Hawa ni Small Industries Development Organization. Hawa SIDO kazi yao kubwa hawa ni kusimamia viwanda vidogo vidogo. Sasa mpango wa Mwalimu ilikuwa ni kutoka kwenye kilimo twende kwenye nini? Viwanda. Kutoka kwenye kilimo tuwe nini? Nchi ya nini? Ya viwanda. Lakini kuanzia kwenye nini? Kwenye kilimo. Na kiukweli ndugu zangu, njia pekee ya kuelekea kwenye viwanda kwa Tanzania ni kilimo. Ili tunalima sana, badala ya kuuza mazao mengi nje tupeleke bidhaa. Na kwa sababu tunataka kila tuwe na viwanda vidogo vidogo, si ndio? Hawa jamaa zetu wa TIDO wafanye utafiti, hawa watengeneze viwanda, mashine vidogo vidogo, halafu wamuuzie Shigongo, au anachakata mwenyewe sukari yake nyumbani kwenye shamba lake la miwa, anakuwa na kiwanda kidogo cha sukari. Wote hapa tukiwa na viwanda vidogo vidogo vya kutoka TEMDO, hatimaye tumekuwa nchi ya nini? Ya viwanda. Tumeona mpaka hapo? Hiyo ndio ilikuwa plani ya Mwalimu. Sasa kama mmeelewa haya mambo niliyosema hapa, ndani ya hii SIDO kuna kitu kinaitwa NEDIF. NEDIF ni National Entrepreneurship Development Fund. Yaani hawa wao wanakukopesha wewe pesa ili ukanunue mashine ya TEMDO, sawa? Huo unachakata miwa. Tumeelewana vizuri? Halafu unakuwa unalipa kidogo kidogo. Kwa utaratibu huo unajikuta sasa baadaye viwanda vitakuwa vingi nchi nzima. Mpaka hapo tumeelewana sasa. Tanzania miwa tunavuna miwa tani milioni 8 kila mwaka. Lakini inayotumika kutengeneza sukari ni tani milioni 4. Ile milioni 4 yote inaharibika, inaoza. Ndio hiyo ilikuwa post harvest loss, ndio?
Nilichoambiwa na Wizara ya Kilimo ni kwamba ile milioni 4 ile kama ingechakatwa kuwa sukari, Tanzania isingeagiza sukari hata siku hii. Tungejitosheleza kwa sukari sisi wenyewe kwa miwa ambayo wananchi wetu wanalima. Lakini leo hii miwa inaharibika kwa sababu haichakatwi kuwa nini? Sukari. Na tunatumia dola nyingi sana kuagiza sukari kila mwaka kuleta hapa Tanzania. Sasa hayo mambo ndio yanayokatisha tamaa wakulima. La kwanza la kufanya kwenye kilimo ni capital accumulation. Wakulima wetu wanahitaji mitaji. Sawa? Capital accumulation. Yaani wakulima wetu wanahitaji sana kuwa na mitaji. Wakulima nchi hii hawana mitaji ya kufanyia kilimo. Sasa kama mnafahamu, tunayo benki ya kilimo, si ndio? Inaitwa Tanzania Agricultural Development nini? Benki. Hii benki inazo fedha za kuwakopesha wakulima. Taarifa nilizonazo mimi sasa hivi ni kwamba serikali ya China inaingia mkataba na hii benki, si ndio? Mkataba na hii benki inaleta fedha nyingi sana kuwawezesha watu walime soya hiyo ambayo imeweka oda, si ndio? Hii yenyewe serikali ya China inataka kuleta fedha nyingi sana iziingize kwenye hiyo benki, si ndio? Ili wakulima wakope wakalime nini? Soya. Na bado serikali ya China inaleta mbegu ambazo yenyewe inataka kwamba limeni soya, lakini mbegu hii ndio mimi nitanunua. Tumeelewana? Kwa hiyo ziko fedha TADB za kuwawezesha wakulima kukopa na wakalima, si ndio? Ziko fedha CRDB. CRDB ziko fedha za kukopa, na riba ya mikopo ya kilimo imeshushwa mpaka single digits, ndio? Mpaka 9%. Mmemsikia Mheshimiwa Waziri anaongea juzi, 9% unakopa ili ukalime. Sawa? Kwa hiyo ambacho nakisema hapa mimi nimesema kwamba TanTrade lazima watafute masoko. Tumeelewana? Lazima wakatafute nini? Masoko, waje watuambie hivi, Korea Kusini wanataka maparachichi ya Tanzania tani 200,000. Tumeelewana? Halafu watu wa Iringa, udongo wenu na hali ya hewa inafaa kulima nini? Parachichi. Limeni nini? Parachichi. Wakishasema hivyo, sisi tunaenda hapa TADB na CRDB. Tumeelewana? Tunaenda kuchukua nini? Mikopo tulime, kwa sababu soko lipo. Sasa kwa hiyo la kwanza ni mtaji. Tumeelewana? La pili ni technology. Ni lazima mkulima wa Tanzania aachane na jembe la mkono. Lazima kuwe na uboreshaji wa teknolojia ya kilimo. Ili kilimo kilete faida, lazima kiwe modernized, kiwe kilimo cha kisasa. Ukimodernize kilimo, lazima utafanya mechanization. Lazima unaanza kuingiza mashine, mitambo ili uweze kulima kilimo cha kisasa. Kilimo cha kisasa ndio kitakachokuwezesha kupata mavuno mengi ya kutosha. Tumeelewana? Kwa hiyo teknolojia hapo pamoja na mbolea, sio? Mbolea aina gani inahitajika? Kilimo cha kisasa kina involve mitambo na mbolea pamoja na elimu. Tumeelewana? Kwa hiyo hili jambo la kuzingatia, kama tunataka kilimo chetu kitupe faida, lazima tuboreshe teknolojia. Serikali imeamua kutoa pikipiki nyingi, nafikiri pikipiki 6,000 plus, si ndio? Kwa maafisa ugani ili waweze kuwafuata wakulima moja kwa moja mashambani kwao. Kwa hiyo kama tunataka kuboresha kilimo chetu, lazima hizi huduma za ugani hizi ziboreshwe na ziwe bora, kuhakikisha kabisa kwamba kila mkulima anafikiwa mahali alipo. Tumeelewana? Ili tufanikiwe kwenye kilimo lazima tuwe na mbegu bora. Tunayo sisi taasisi yetu ya mbegu iko Morogoro hapa, inaitwa ASA. Sawa? Agricultural Seed. Sawa? Wako wapi? Morogoro. Hawa wanafanyaga utafiti wa nini? Wa mbegu, kushirikiana na vyuo vikuu vyetu kama SUA. Wana mbegu nyingi. Sasa hivi wana kazi ya kutengeneza mbegu bora. Ni kweli kuna matatizo makubwa sana ya mbegu katika nchi hii. Mbegu ni shida. Mtu akitaka kulima alizeti, lazima kuagiza mbegu kutoka nje ili aje alime alizeti. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ninaiomba, kama ambavyo unatamani wewe, Iwekeze sana kwenye mbegu. Mbegu ni gharama na mbegu hazipatikani. Matokeo mtu anajilimia mbegu tu, mbegu za ovyo ovyo, mavuno yake yanakuwa nini? Kidogo. Tanzania unaweza kuvuna kwenye eka moja ukavuna mahindi gunia 7. Lakini jirani tu hapo Zambia mtu anavuna mahindi gunia 20. Unanielewa? Kwa sababu mbegu alizotumia ni bora na ametumia pembejeo sahihi. Serikali lazima iwekeze sana kwenye nini? Kwenye mbegu. Ombi langu kwa serikali ni hilo. Hata bungeni nizungumza kwamba lazima tuwekeze sana kwenye mbegu bora. Waziri wetu juzi amesema anawakaribisha watu binafsi waje wawekeze kwenye kilimo cha nini? Cha mbegu. Na serikali itawapa maeneo sawa na msaada, hata kuwaunganisha na benki waweze kulima mbegu. Unalima mbegu tu ili watu wanunue, chukua mbegu kwako wakapande. Serikali itakupa ile mbegu ile hata nini? Seed. Sawa? Ile ambayo ukienda kupanda wewe unaenda kuzalisha. Tumeelewana? Kwa swala la mbegu ni swala la lazima liboreshwe sana. Mimi nitapambana mbegu ziweze kuboreshwa kwa sababu naamini sana kwenye kilimo. Mbolea. Mbolea ni changamoto. Mwaka huu wakulima wengi hawajatumia mbolea. Wamelima bila mbolea. Na nadhani kutakuwa na uhaba wa chakula kwa sababu wengi hawajaweka nini? Na ambacho kimefanya wasiweke mbolea ni kwa sababu mbolea ilikuwa bei kubwa. Kwa hiyo kuna ujanja ujanja ambao wafanyabiashara wanaofanya wanaumiza wakulima wetu. Kwa hiyo hakuna mtu anayemjali mkulima. Mkulima amegeuzwa mtu wa kunyonywa ili watu wajitajirishe. Ombi langu mimi kwa serikali ni kwamba serikali kwa kutumia TFRA ianze utaratibu wa kuagiza mbolea kwa mfumo wa bulk procurement system kama unaofanya kwenye petroli, kuagiza kwa pamoja ili kuweza kucontrol bei huko mwisho. Kwa sababu bila kufanya hivyo wafanyabiashara wataendelea kujitajirisha kwa gharama za nani? Za mkulima. Jambo ambalo serikali haitaki kulikubali hata mara moja. Mbolea imepanda sana bei na watu wanashindwa kumudu kabisa kununua mbolea kuweka mashambani. Matokeo yake tulikuwa tunakosa vyakula, tutaingia kwenye njaa na wananchi wetu wataendelea kuwa maskini. Tamaa yangu mimi ni kuona kilimo kinamtajirisha Mtanzania. Na serikali lazima isimamie jambo hili ili Watanzania waweze kutajirishwa na kilimo. Tunaweza kabisa kutajirisha watu wetu kwa kilimo kwa sababu tuna ardhi nzuri sana na ardhi yenye rutuba. Yanayohitajika ni hayo mambo tunayoeleza hapo juu. Temdo kwa mfano wametengeneza binti mashine ya kuchakata sukari. Hapa hapa Tanzania. Iko mashine pale, mkiwatembelea watawaonyesha ya kuchakata nini? Sukari. Lengo lao wanataka ile miwa milioni 4 inayoharibika iwe kila mtu ana kiwanda kadogo nyumbani, sawa? Hawa wakulima wadogo wadogo na kiwanda chake, anatengeneza sukari mwenyewe nyumbani na inauzwa, sawa? Mashine hiyo haijakamilika. Ombi langu kwa serikali ipeleke fedha Temdo, fedha za kutosha ili Temdo watengeneze mashine zile nyingi ziweze kwenda kwa wananchi wetu ili waweze kuchakata sukari. Kwa hiyo teknolojia lazima iwe improved. Tumeelewana? Improvement ya teknolojia ni jambo la muhimu sana. Masoko nilivyosema, na insist sana na swala la masoko. TanTrade hawa ambao kazi yao ni kutafuta masoko wapewe pesa za kutosha. TanTrade hawana pesa. Bajeti yao ni ndogo mno. Mnawategemeaje wakatafute masoko wakati hawana pesa? Serikali iwekeze kwenye TanTrade ili TanTrade waweze kutafuta masoko ili wanapolima Wizara ya Kilimo ambao kazi yao ni kulima, Wizara ya Viwanda wanaoimiliki TanTrade watafute masoko. Vinginevyo Wizara ya Kilimo watalima, lakini masoko yatakuwa hayana, mazao yatakuwa hayana soko. Kwa mambo hayo yakifanyika, na uhakika kabisa kwamba mchango wa kilimo kwenye pato la taifa utaongezeka sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.